Upande wa mbele au upande wa nyuma, sawa eh? Umeona nini huku mbele?
Hapana baba. Yaani mimi nadhani nitalifanyia kazi hili swala. Niacha niende.
Huo mkono wako huo kawape hao waliochukua mali yangu mimi.
Sawa baba, mimi naenda.
Nenda. Unaniangalia nini? Sura kama umejigonga. Hao wananitafutia nini mimi? Eh? Wataka wanione upande wangu wa pili wa ubaya eh? Eh? Mbona naishi nao kiamani tu. Na wewe wajifanye kama ndipi. Kila mtu tunamkenulia ngeng. Kwenda huko.
Unayemwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu upimwi kwa picha, so kama kitabu some pali kichwa. Labda wangemjua pengine, wasingemwamini abadani. Ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu.
Wewe kwanza sijaona mtaa wenye nongwa kama huu. Nini? Aya, kinachoendelea hapo unakielewa? Nini bwana na wewe sasa? Aya, kikao gani sasa hivi usiku? Kwanza wamenikumpua. Mimi nasikia tangazo. Oh, yani nimesha wewe nini kwani?
Habari za kwenu?
Salama.
Bwana, mbona nasikia harufu ya usaliti?
Mimi nadhani ni usiku, alafu wengi wamelala. Hawa tuliowapata tumefanya kazi kubwa sana kuwapata, kwa sababu tumefanya kuwagongea milangoni kwao. Hao wamejitahidi, wametoka, wamesema waje wakusikilize mjumbe, nini shida? Kwa nini mwaita usiku? Nadhani mjumbe ungeendelea, sababu kikao cha kwako hiki.
Pani pana kichwa. Jamani, habari za majukumu yenu. Sasa jamani, mtaa wangu sidhani na watu nyetu. Mtaa wangu na watu kibao wamjazana. Zaidi ya watu 200. Hapa naona watu 12. Inaashiria kabisa mnajua mnachokifanya. Sasa mimi niwaombe kitu. We baba vipi? Unawashwa? Mimi niwaombe jambo. Wewe kina kuchekesha nini?
Hapana, mjumbe. Mimi nilikuwa najaribu kukuelewa tu.
Jamani, nyewe wote mna familia nyumbani kwenu. Na hakuna senijua mimi. Mjumbe wenu mmemchagua mwenyewe Mzee Nzumbi. Sasa kama kuna kijana mpya amekuja kwenye huu mtaa wangu, basi mumfikishe taarifa aliyobaki huko. Mwambie mjumbe amepotelewa na mali yake. Na sio tu mali, hii ni roho yangu mimi kabisa. Mkae mkijua bwana yule mtu amepotelewa na roho yake huko majumbani kwenu. Huyu bwana nimempa masaa 24 kuanzia muda huu. Kila mtu apeleke taarifa nyumbani kwao. Bwana wewe, kama kuna mtu ampitia mali za Mzee Nzumbi basi rudi, kwa sababu nitakachokifanya Shahidi Israeli nitakuwa naye siku hiyo. We mama, pale nyumbani kwako sina watoto eh? Basi waambie wote, kama alijisahau akapinduka sarakasi akapita pale kwenye ofisi ya mwenyekiti. E bwana, mimi nazungumza wewe unakenua meno.
Nadhani tungeendelea na kikao.
Jamani, masaa 24 nimempa huyu bwana huyu, serikali nayo. Sasa nisipoipata mtaniambia kwa nini chura anarukaruka mbele arudi reverse hivi nyuma. Tunaelewana? Mimi kikao changu kinamaliziki hapa.
Mimi nadhani tumemsikia Mzee Zumbi, ndio mjumbe wetu wa huu mtaa. Kuna tukio limefanyika serikali ya mtaa pale. Jamani, serikali ina mkono mrefu sana. Yeyote aliyeshiriki au kufanya huu uhalifu tunamhakikishia na tunasema mbele yenu kwamba tumetoa masaa 24 na tutampata huyo mtu. Nikiwa kama msimamizi mkuu wa hii kesi, nahakikishia huyo mtu atapatikana. Mzee Zumbi, mimi ni kuondoe wasiwasi. Nadhani wananchi wako wamekuelewa sana, wamekuelewa, watapelekana taarifa wenyewe kwa wenyewe. Mimi nadhani mpaka kesho muda kama huu mambo yote yatakuwa tayari, yapo safi kabisa. Waondoa uso hao wameenda kupumzika kwa sababu ni usiku.
Sawa. Kama alivyosema huyu bwana, serikali na mkono mrefu. Ukijumlisha na wa kwangu tutambwana vizuri.
Labda wangemjua pengine wasingemwamini abadani, ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna lokamilika, sote tuna mapungufu. Usingefanyika ubaya, pasingekuwa na turufu. Anachokiamini yoyote anakifanya maradufu. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu, kumbe sikutegemea kama naye atavunja imani. Unayemwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu haupimwi kwa picha, so kama kitabu some pale kichwa. Labda wangemjua pengine wasingemwamini abadani, ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna lokamilika, sote tuna mapungufu. Usingefanyika ubaya, pasingekuwa na turufu. Anachokiamini yoyote anakifanya.
Vipi shoga yangu?
Poa shoga, karibu. Maana hata kunipigia simu kama unakuja jamani.
We acha tu. Vipi? Shemeji yupo?
Mchana huu jamani, tutakula kitu gani kilala mwandani? Katoka.
Ehe. Bora tu kama hayupo. Ehe. Ndo nini? Siku ile kunifanyia hivyo?
Maana umenifanya niwaze, umenifanya nifikirie. Yaani usiku wangu kifupi haukuwa wa raha mpaka kuna kucha. Nikasema hacha kwanza nimalize kazi zangu, niende kwa huyo Shogile akaniambie vizuri. Au hayo mafaili yaliyopotea na wewe unajua. Isitoshe, mbona shemeji nimemwona mbele na yule mwenyekiti.
Sasa unashangaa kipi jamani? Kuna kazi ya mume wangu. Mume wangu si askari jamani. Na yule basi mwenyekiti kaibiwa. Kwa hiyo pale nani yule mume wangu ndo kakabidhiwa kila kitu kuhusu hiyo kesi.
Kwa unataka kuniambia yale mafaili yaliyopotea wewe unajua kila kitu?
Ah, kwa kujua hapana, sijui kitu. Sio tunajua tu yameibiwa ndio hivyo. Alafu pia yule binti ambaye amekaa naye pembeni pale kavaa kiblausi cheusi. Yule ndio mjukuu yule babu. Aoneka tuongeni mbele ya mtoto akafishika babu yake.
Unayemwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu upimwi kwa picha, so kama kitabu some pali kichwa. Labda wangemjua pengine wasingemwamini abadani. Ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna lokamilika, sote tuna mapungufu. Usingefanyika ubaya, pasingekuwa na turufu. Anachokiamini yoyote anakifanya maradufu. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu, kumbe sikutegemea kama naimwamini.
Vipi mwenzangu, mbona toka majasho kama umetoka kuoga?
Alafu pili, ile siku ambayo uko unatoka unaeka eka sio mambo sio umepotiwa sio nani sio mume wako sio kachukua nini? Uenda polisi nakumbuka? Sasa ile siku nilivyo ukataza usiende huko kwa mwenyekiti, twende polisi, kimenilamba mwenzio. Si namna yule mzee. Juzi na pesa zangu kuchota maji huko napita hii njia makaburini hapa. Asinitokee yule mzee nini? Dada siwezi hata kusimulia. Maana hata mume wangu sijamwambia, maana naona aibu kwa kichwa nikuta. Maana yote ni umbe wangu ndio niponza.
Ah, kumbe mbona hukunishtua?
Alafu yule binti yule uliyemuona pale mjukuu wa babu. Sikuna kijana shie kumsimamisha. Sio kwa namtongoza dada huyo kijana maneno aliyopewa mpaka leo tumuone. Sembusea mafaili yaliyopotea. Mbona mtoto chafuka? Alafu nakwambia mafaili yake mwenyewe ndio ya muhimu hatari katika mambo yake. Yaani yule alaiba miaka nyaka.
Jamani, kwa kumbe tena ninavyoongea na hapa nazidi kukuponza eh?
Na tunapoongea mambo ya mzee juu yaishia hapa hapa. Ukienda kuyalopoka kitakacho kukuta kwangu hapa sitaki nikuone.
Wewe. Hii ndio salamu?
Shikamoo hivyo hivyo.
Maraba.
Yaani sipati picha na ulivyokuwa hivyo, yani nakuonea huruma sana. Umepewa masaa 24. Masaa 20 yashaisha. Imebakia masaa 4. Nakuonea huruma sana. Aibu naona mie. Ngoja niondoke.
Wewe.
Ah, sasa shoga yangu nitamwambia nani?
Wewe sema tu nitamwambia mdomo wako naujua. Wewe mgeni kwangu naujua mdomo wako.
Ah, hamna.
Hey.
Sema sawa. Basi mimi hapa ngoja nirudi nyumbani nikapike. Nirudi twende huko kwa wewe shoga yako.
Sio ondoke vipi jamani? Hapa ngoja nipike, tule tumalize, tuko mapi tukasuke. Au mpango wa kusuka tena mwenzangu hauna leo?
Ah, na wewe uking'ang'aniaga kitu. Haya sawa, mimi ngoja nisubirie.
Hamna chakula kwako, hamna cha nini. Wewe ngoja hapo nikapike pale ugali chap, maana mboga ipo. Tuondoke wewe nini nina mpango wa kusuka ni kwa hilo.
Wewe tena haya.
Yaani wewe jamani, mshii mambo.
Kuwa sio serikali na sio kazi ninayofanya. Ningekufinya wewe, ningekufinya. Hem, toka hapo.
Subutu kama una uwezo, mwili uwapo. Njoo nishike. Njoo.
Wewe pumbavu, shenzi, takataka.
Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu, kumbe sikutegemea kama namwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani.
Sikutegemea kama naye mwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu.
Mambo vipi?
Kwema bwana.
Poa poa. Kwa mwenyeji maeneo haya?
Hapana, sio mwenyeji sana.
Na mdogo wangu namuulizia. Hata kama sio mwenyeji lakini kwa kumtazama unaweza kuwa unamfahamu. Anapenda kusuka hivi, madevu madevu hivi.
Hapana, simjui huyo mtu.
Kabisa. Anaitwa Rocky.
Hapana, simfahamu huyo mtu.
Una uhakika?
Ndio.
Sogea.
Wapi?
Sogea.
Eh?
Cha nini?
Na kati ya embe tu kaka hicho.
Embe tu.
Eh.
Una uhakika?
Ndio.
Anachokiamini yoyote anakifanya maradufu. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu. Kumbe sikutegemea kama naye mwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu.
Ni?
Shika embe.
Nini?
Embe. Kula.
Unasemaje?
Tafuna.
Mimi?
Ndio.
Mimi?
Tafuna.
Anachokiamini yoyote anakifanya maradufu. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu. Kumbe sikutegemea kama naye mwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani. Sikutegemea kama naye mwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani.
Wewe unaenda wapi wakati tumeambiwa twende chuo?
Nenda ukubwani.
Ukubwani? Ujue mimi bila wewe kwenda chuo nitachapwa.
Kwa wewe na mimi kuchapa na usana nini?
Ujue huko tunapokwenda tunaenda kupata elimu, msingi na ufunguo wetu wa maisha.
Ufunguo gani? Wafungulia nyumba za watu au mageti? Afu nishakwambia hayakuhusu. Koma.
Ujue mimi bila wewe nitachapwa chuo.
Kwa kuchapa wewe na mimi na usana nini?
Ah, acha hizo bwana, twende chuo.
Siendi kwa herufi kubwa. Siendi.
Sawa. Mimi naenda chuo kuchapwa kwa ajili yako, lakini niahidi huko unapokwenda sababisha matatizo yote nyumbani.
Nishakwambia siendi kwa herufi kubwa.
Labda wangemjua pengine wasingemwamini abadani. Ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna lokamilika, sote tuna mapungufu.
Wanapata makedekede, wanarafiki hawana lolote, chaja Yakobe waona. Habari yako?
Shikamoo mzee.
Mara ai, safi.
Naam.
Vidole vyangu. Nimalize.
Pole sana.
Asante. Wewe ndo tuliongea kwenye simu?
Naam, bila shaka ni mimi.
Aka anaonekana mwenyewe hivi. Yaani buti nafanana na sura yake. Bana, karibu.
Asante.
Nisipoteze muda.
Yeah.
Kama tulivyoongea. Mimi mali yangu haipoteagi kiurahisi kandizi ya mtumba. Na waliochukua mali yangu ni hawa watoto wanaozaliwa bila bismillah. Wanashuka tu bila utaratibu wowote. Wanajikuta wao Wanatembea usiku wanaona vya watu wanatamani. Wasiokuwa na adabu. Kwa kunichukulia mimi mali yangu. Sasa baba, ninavyokuona kama vile upo shupavu. Umekunywa maji ya bendera. Sasa sura yako hiyo jinsi ilivyokaa kaa kichwa la kambale, utaweza hii shughuli?
Bila shaka. Nikutoa wasiwasi.
Hey. Wewe baba wewe.
Nitafanya kazi kwa sheria. Natekeleza wajibu wangu kwa sheria.
Bega hili.
Pole.
Numiza sasa. Sasa baba, mimi nikuahidi jambo moja. Kama ukifanikisha jambo langu, nitafurahi ndani ya moyo wangu mimi. Watoto wanisumbua kichwa. Kuna mtu nilimpa kazi amfuatilie, lakini mpaka sasa hivi na simuelewi. Sasa nikuombe. Au unawaona mchana wanacheka cheka, usiku wanasikika sauti. Ni watukutu wanaitwa 32 sijui 45, wazee wa ngwengwe, watoto hao ambao wanasema sura zao zichekeshi, kazi zao za usiku, usiku wa manane. Utawaweza?
Alipenda giza.
Oh. Wako yeye analipenda giza. Ai, ni mweupe. Sasa baba, wewe pambana na hilo giza.
Naam.
Sawa?
Sawa.
Hakikisha mali yangu irudi.
Bila shaka.
Haya, nakupa kwa mbele.
Ubaki salama.
Nitabaki.
Tuko pamoja.
Haya baba, ai. Achia basi.
Sawa.
Sasa ndo nini sasa? Na kwa ajili mwenyewe unanipiga, unanibana, unanitengua bega. Mimi nakalia ndani humu. Usije akanipitia na mimi.
Unayemwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu haupimwi kwa picha, so kama kitabu some bali kichwa. Labda wangemjua pengine, wasingemwamini abadani. Ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna lokamilika, sote tuna mapungufu. Usingefanyika ubaya, pasingekuwa na turufu. Anachokiamini yoyote anakifanya maradufu. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu. Kumbe sikutegemea kama namwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani. Sikutegemea kama namwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu.